UTAMUWAPWANI kwa hewa kutoka hapa Thinkers TV, lakini leo tuko tofauti kidogo na vile ambavyo mmetuzoea. Leo tupo Dolphin, New Dolphin Hotel, juu kabisa huku tunakula burudani, tunakula upepo, huku mambo yetu ya pwani yanaendelea.
Watu wanakwambia Junju Chair, tuko Junju Chair.
Uongo shoga? Hiyo.
Ndio.
Mimi naitwa Blandina Lukindo, yeye naitwa Malkia wa Huba. Tuko hapa kukuhabarisha wewe kwenye kile kipengele chetu cha utangani, na leo tunaweka utangani wale wake waolewa, kwamba mume ameshaoa mke wake wa kwanza na mke wake mkubwa tu amekuongeza wewe kama wa ziada, si ndio? Au wanasema kidini wanasema ni nini?
Yaani mke wa pili tuseme.
Kidini kuna neno lake la kidini ambalo linatamkwa, wanasema kwamba umestirika, sijui.
Kaona ni mstiri.
Kustirika, umeshastirika, umeolewa wewe kama mke wa pili, lakini badala ya kufanya yale ambayo yamekupeleka pale nyumbani, kwenda kufanya mahaba yako kwa mumeo, kwenda kufanya mahaba yako kwa ndugu wa mume, kwenda kufanya mahaba yako kwa watu wengine ama jamii inayowazunguka, lakini kazi yako wewe ni istizai, una kiminyano, unaenda kuminyana na mke mkubwa, yaani tena utaminyana naye kama una ugomvi naye, wala ugomvi hamna, basi ili mradi tu utafanya ule umwamba ule ambao haupendezi, kumpa joto la roho mke mwenzio. Hivi inakuwaje? Labda kwa staili hiyo inakuwaje? Ni mtu umeolewa, badala ukafanya mapenzi, wewe umefika pale waanza kufanya exercise zako, waanza kufanya tafrani zako, waanza kumpa joto la roho mke mkubwa
Labda mimi niwatoe dhana hawa wake wa pili ambao wanaolewa au ama mke wa tatu.
wake waolewa.
Niwatoe dhana, labda dhana yao wanavyofikiria kwamba labda mimi kwa sababu nimeolewa mimi kwa sababu mke wake hajui labda kupika au hajui mapenzi au hajui kumkirimu mumewe au hajui nini. No, saa nyingine sio kutokujua. Saa nyingine kwenye nyumba zetu tuna mambo mengi. Wengine unakuta anaumwa, mwingine unakuta kastop kama mimi uzazi na mume wangu labda anataka watoto bado, na mimi watoto niliokuwa nao naona wanitosha kutokana na uzazi wangu wa tabu, naweza kumruhusu mume wangu kwa vile wataka watoto kaongeze mke.
Watabu kaoe.
Na kila anaongeza mke ana sababu zake, si sababu mbaya tu kwa sababu tushazoea mtu akiolelewa mke mwenzie, kaolelewa mke mwenzie, babu manyumba hayawezi, hana mapenzi, hana nini, au hazai.
Hana mapenzi.
Mwingine anaongeza kwa sababu mke wake mbovu, wengine wabovu, watu wengine waingia maradhi na udogo, wengine mtu ana maradhi ya nyonde nyonde kila siku hana raha, na mume saa nyingine ataka kuwa na mkewe saa zote, mke saa zote hana raha. Kwa mtu unakuta tu amruhusu mume wangu kiasi hiki naona nakukwaza, nenda kaoe mke mwingine kwa ridhaa yake tu yeye mwenyewe. Lakini hey, tumbaku yako mwenyewe mtu aweza akakutoa kamasi. Hey, ruksa yako mwenyewe ya kuponza waweza ukajuta, waweza ukajuta.
Halo.
Meruhusu vizuri, kwa heri mume wangu kaoe, enda oa kwa sherehe na mbwembwe na urembo.
Na vifijo dada.
Lakini mwisho wa siku umenunua uadui, umenunua uadui, umenunua shari ije kukosesha amani.
Hey, mkubwa.
Unakuwa wewe huna amani. Yeye akiingia yeye ndio malkia kaingia ndani ya nyumba, ataka yeye nyumba iendeshe yeye. Kakukuta na mumeo mna miaka karibia 50, yeye ana wiki mbili tu mama, mipango mipya yote haja nayo yeye, mipango mipya. Yeye atataka ajue mke mkubwa ndani resheni ikiwa resheni kiasi gani, achiwa hela ya kula bei gani.
Mipango mingi mama aja nayo yeye.
Kila kitu atakachokiona cha mke mkubwa naye atakitaka.
Akitaka
Atamkuta mwenzia na gari yake kanunuliwa, yeye siku hiyo kaolewa na wiki tu atamwambia mume, na mimi pia nataka ufanye maarifa ununulie gari.
na mimi ununulie gari.
Wewe wajua ile gari kanunua mume.
Maana mke mkubwa akitoka ajishaua kama nini, na mimi nataka nijishaue mume wangu.
Ndio maana waambiwa nyumba zawekwa milango na madirisha. Humjui mke mkubwa kama gari yake kanunua mwenyewe. Siku hizi tuishi maisha ya kutegemeana, Blandina. Nadhani najua maisha siku hizi ya kutegemeana.
Kabisa kabisa, mikopo kibao babu, vikoba kibao.
Saa nyingine au akaoa mke wake mkubwa, mke kwao ana nafuu. Si wajua saa nyingine ukaolewa na mume kidogo maisha yake yako chini, wewe mwenyewe hana wadhifa, hana chochote.
Hana wadhifa, hana wadhifa. Wadhifa tunao sisi majumbani.
Wewe ndio ndio wewe ndio una wadhifa, wewe ndio unaeleta kila, wewe ndio jembe.
Ndio.
Kwa hiyo mke mdogo akija aja na kiherehere. Humu wake wadogo mkija msije na viherehere.
Jitulizeni,
Jitulizeni. Na mtu akikuoa wewe usifikiri kama akuoa kwa sababu mke wake hajui mapenzi, akuoa kwa sababu mke wake hazai, akuoa kwa sababu mke wake hajui kumhendo. Ni uongo.
mwastirika kwa taarifa yenu, mmestirika.
Mwastirika, mwastirika. Na dini imesema watu watakiwa waolewe wanawake wanne. Kwa hiyo saa nyingine si wengine tukubali kubali tu kwa ajili ya dini, hatutaki kupingana nayo.
Halo.
Mwe shoga yangu, kama mimi naweza nikamwambia mume wangu Uolewe Blandina, muoe Blandina shoga yangu.
Halo.
Maanake mimi Blandina ndo nimekopi naye. Mwenyewe nampenda Blandina, muoe Blandina. Lakini Blandina waweza ukaolewa na mume wangu ukaja wewe ndo ukawa hasidi wangu mkubwa.
Mama, mama. Nitakutoa jasho.
Ukawa wewe ndo hasidi yangu mkubwa, wataka kunitoa roho. Waminyana na mimi hatari, waminyana utafikiri wapigana ngumi, wataka uminyane kama uko kwenye uwanja wa boxing.
Acha.
Waminyana tu. Ili mradi nyumba yangu mimi nione mbaya, nione vibaya baya, utanifanya mpaka wakwe zangu pia wataniona hawana maana, sina maana. Utafanya mpaka watoto wako mwenyewe uliowazaa. Unaona wengine wakiingia kwenye nyumba Blandina, akufanya mpaka watoto wako mwenyewe uliowazaa watakuchukia.
Wakuchukie kwa sababu ya istizai zake.
Atawachukua kwa kuna ile nendeni kwa mama mdogo leo, nendeni kwa mama mdogo, akifika ambia maneno watoto. Watoto wanajikuta wanakuchukia wewe mama yao kwa ajili tu wa mama ambaye kaja juzi, mama wa kambo. Mna nini mama wa kambo? Hebu hii dhana ya mama wa kambo tuiondoe.
Mama wadogo.
Ushukuru Mungu kwamba mimi nimeolewa, alafu nimemkuta mke wake mwenyewe katulia, hana neno. Lakini wewe umeolewa waingia na stizai.
Umeingia mama kipana, kifua kipana, mapana 60. Mshono hata hujui.
Kwa nini? Nguo umevaa nguo nzito kama gunia kwa mitihani uliokuwa nao, umeibeba hati nafsi kwenye mwili na kwenye mgongo namna hii ya kulemelea namna hii, ili mradi tu umkoseshe raha mwenzio kwa sababu mume wake kanioa.
Ati nafsi zinduka.
Kama mume wake kakuoa, umeolewa mke wa pili, mke wa pili inahusu.
Kanioa mke wa pili.
Kwani kama ni ukumkosesha mwenzio raha inahusu?
Kumkosesha mwenzio raha inahusu nini? Haihusu.
Hivyo mkoseshaje mwenzio raha kwa mfano na mumewe mwenyewe aliyemtengeneza mwenyewe? Maana saa nyingine si waume zetu tuwatengeneza. Mtu saa nyingine waanzana naye kapuku mpaka akija akitakiwa na hao kina Blandina, umemtengeneza kweli kweli.
Na mwingine mwenyewe umeanzana naye hapa masuruali makubwa makubwa yale mabugalo yenyewe.
Acha.
Umeenda naye umembadilisha, umemvalisha hivyo visuruali vya kubana bana kidogo na vishati vidogo vidogo.
Mama na vibodi tight. Zamani alikuwa mtu avaa nini?
Basi kaonekana.
Avaa maform 6. Zinga la dude hili hapa. Jinsi hili fulana hii. Siku hizi mtu avaa kishua basi naam. Umekuwa wewe ndiyo mke umeingia roho ya kupaparika namna hii. Ukimuona mwenzio yuko na mume roho ya kupaparika, we saa zote watakaulize zamu. Tena walivyokuwa hawana heshima, zamu ni ya mke mkubwa. Usiku watapiga simu, mume wangu naumwa.
Naumwa.
Hivi mna akili hivi?
Basi tu yani hatuna kuzinduka.
Inahusu we? Alafu sasa usiku walivyokuwa wana nafsi mbaya, mume saa nyingine yeye kapewa siku nyingi, siku 7. Aweza kaka kwa mke mdogo labda ni 3 tu, kwa mke mkubwa labda ni 3 tu, ye mdogo kapewa 7. Lakini mama hizo 3 za mwenzie mama, usiku kucha atapiga simu aumwa.
Hizo tatu za kutokea puani.
Leo vidonda vya tumbo vimemshika, kesho aumwa na kichwa, kesho nyumba hii siwezi kulala ina joto. Wallahi muite fundi aje nifungie. Hebu njoo mara moja. Hivi kweli
Mume wangu nikilala ili pahala fanya pa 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 pa, yani natishwa tishwa.
silali usiku natishiwa.
Yani jamani, mna taabu nyinyi, lakini yatawashinda. Yatawashinda.
Leo kikao ni chenu. Leo kikao ni chenu.
Utanga.
Wake wa pili na wake wa tatu kikao ni chenu. Acheni stizai. Mkikuta wake zenu acheni stizai. Kuweni na nidhamu na adabu basi. Hebu mfikirie mwenzio ulomkuta kwenye ndoa yake ana miaka 60 au ana miaka 20.
Wakiwaolewa.
Hebu mfikirie wewe umekuja juzi. Hebu taratibu, hebu taratibu. Taadabu nafsi zenu, wake wa pili na wake wa tatu na wake wa nne.
Kwa kubwa gani?
Kwa kubwa gani?
Hasa
Hasa uko kupata stara mno muangaze mwenzio. Haipendezi.
kumpa joto la roho mwenzio akikaa hana raha na mumewe. Bibi umeingia wewe ndio ajifanyia ndio mwenye mume peke yako. Wenzako wote hawana waume, hawajaolewa yeye. Lakini wewe peke yako ndio umeolewa.
Nashangaa
Wewe peke yako ndio mwenye wakwe. Maana umeolewa wewe tu dakika. Kama ni kikao cha familia kilikuwa kinaitwa pale, mke mkubwa anaenda ghafla, kote imechenchika.
watu wote umewaweka wewe mkononi mama.
Mama kitapani.
Mama mkwe umemtia mkononi, baba mkwe umemtia mkononi, familia nzima umeitia mkononi.
Wewe ndo mwenyewe malkia kingi.
We ndio mwenyewe mke mdogo, nasikilizwa mimi. Usikilizwe wewe kwa mpango upi?
Nashanga.
Usikilizwe wewe kwa mpango upi? Jitulize, walimwengu wakuulize.
Halo. Cha kuhuzunisha zaidi sasa itokee kuna shughuli ama kuna harusi kwenye familia ya mume.
Hey.
Mama enda kukopa mama, enda kafanya istizai zake bibi, anunue majukumu makubwa makubwa, achukue marafiki zake watatu wanne, ili mradi akamrushe roho mke mkubwa. Wakimuona mke mkubwa wana kazi ya kucheka. Hehe. Halo. Mke mkubwa ukipita tu mama unacheko. Mke mkubwa ukipita tu mama unabezo. Mke mkubwa ukipita tu mama paka utajikwaa.
Tena walivyokuwa hawana haya, mtu aolewa mke wa pili wala hana rafiki. Lakini akishaona tu kule kwa mume kuna harusi, mke mwenzangu atakuwepo, ndio tafuta konvoi hata kukodisha.
Enda kopa mama mikopo na vijora ile, alafu walivyokuwa hawana haya na kujitia hasara kutaka tu kumkomoa mtu.
Na vijora bibi vya sare yao wenyewe.
Konvoi nzima inunulie kijora.
Mhm.
Nanunulia kijora shoga zangu mnipe kampani.
Mm.
Akifika pale mama ataingia yeye, atatoka. Yeye kaingia kaolewa hata mwaka bado, lakini kina shemeji wote hawajua yeye.
Yaani yeye ndo kingi wenye nyumba kaingia. Mm. Mhm.
Mpaka shemeji alokuwa Uturuki pia amjua yeye, kamuona kwenye picha tu, kaongea naye tu kwenye video call, wala hajawahi kumuona live, lakini shemeji wa Uturuki amjua yeye mama.
Mm.
Na shemeji yangu la Uturuki, shemeji yangu Uturuki apiga simu.
Mm.
Hivi inahusu kumkosesha kosesha mke mkubwa raha, vicheko visivyokwisha, tafrani zisizoisha, kujifanya wewe enda tafuta wapishi wapike ulipe wewe, ujitie madeni kwa sababu watakomkomoe mke mkubwa.
Haihusu. Dada, dada paka mke mkubwa atajikwaa. Mm. Umrushe roho mke mkubwa.
Ujitie tu madeni ili umrushe roho mke mkubwa, inahusu.
Haihusu. Eh.
Ununue watu hivi, wawanunuaje? Wanunua familia ya mume, wainunua kwa kujitia hasara tu mwenyewe, kwani umetoka familia yako ina njaa, lakini wainunua familia tu ili mradi
Mm. Mm. Mama mkwe naye utamuona, mama mkwe naye utamuona, nakwambia kamkumbatia namna hii. Eh, kiduva kimemtoka mama mkwe.
kama anywa chai soko na vitafunio, nundu kaitoa namna hii.
Anamkumbatia. Acha dada.
Ah, inahusu. Kazi kwenu, wajitia hasara kwa mapenzi ya kununua, inahusu.
Ah, yatawashinda. Mhm. Haihusu bibi. Unaambiwa kiache kitu kijionyeshe chenyewe. Na kama ni umaarufu bibi, umaarufu waja wenyewe taratibu, taratibu.
Waja wenye automatically. Mimi najua umaarufu waja automatically. Sasa kuna watu umaarufu wapenda kuminyana nao, alafu ununua kinguvu.
Taratibu. Mm.
Mtu yuko radhi apoteze pesa kwa ajili ya kutaka umaarufu.
Mhm.
Umaarufu kitaka kuja unakuja tu wenyewe slow but sure.
Ah, hey!
Sio kung'ang'ania ng'ang'ania.
Halo, halo.
Halo, mnaonunua umaarufu. Umaarufu unakuja wenyewe tu.
Kazi kwenu. Kazi kwenu.
Kazi kwenu.
Na yatawashinda mwaka huu.
Hodi hodi na ikome mwaka huu naolewa.
Ni hayo tu leo kwenye Utangani, tumewasuuza vilivyo na tumewaweka kwenye utanga kweli kweli. Wake waolewa, mke wa namba 2, mke namba 3. Basi mkiingia kwenye nyumba za watu, muheshimuni mke mkubwa, maana ni dada yenu yule.
Na wale wanaoingia Blandina na wanaoingia namba 2 na namba 3 kwa kuliunga genge.
Kidogo. Mm. Mhm.
Wamemwingilia mwenzao alafu wao waliunga genge. Wao wana konvoi yao, ambao mke wa pili na mke wa tatu wajiunga eti wampiga vita mke mkubwa.
Mm. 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 Mhm.
Nyinyi mwaweza kupiga vita mti? Mti umeukuta umepandwa alafu upige vita utauweza?
Hauwezi. Ni hayo tu leo kwenye Utangani. Mimi naitwa Blandina Lukindo, yeye anaitwa Malkia wa Huba. Asante kwa New Dolphin Hotel kwa nafasi hii kubwa sana ambayo mmetupatia siku hii ya leo. Mpaka Jumatano nyingine kama hii.